Ya, ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaita hapa hii leo kwa ajili ya kuelezea umuhimu wa shabiki hasa kwenye timu ya mpira wa miguu. Lakini
Yes, karibu tena mwanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezo. Sasa kupitia ukurasa wa semaji la Kafu, Ahmed Ally ameweza kuandika vitu vingi sana kuendelea kutokana na usajili ambao unafanya Simba Sport Club, lakini moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiandika na ambacho kimeacha wazi midomo baadhi ya mashabiki ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kufanywa katika klabu ya Simba. Mpaka hivi sasa washasajiliwa takriban wachezaji wawili akiwepo Lameck Lawi pamoja na kuhusu Mutale. Sasa hao ndio wachezaji ambao washasajiliwa mpaka hivi sasa na klabu ya Simba, lakini siku ya leo saa 7 kutakuwa kuna usajili ambao unaingia na yupo Dar es Salaam, lakini pale kufikia muda saa 7 kamili mchezaji atatambulishwa na anajulikana mchezaji gani. Lakini kupitia ukurasa wake Ahmed Ally ameweza kuandika kwamba mashine ya kazi imewasili, tukutane Simba up saa 7. Sasa lakini ukiachana na story hiyo ambayo ya usajili ambao inaendelea hivi sasa, lakini moja kati ya kitu ambacho Ahmed Ally ameweza kuandika kupitia kurasa yake ya Instagram kuhusiana na mchezaji JOSHUA MUTALE ambaye ameweza kusajiliwa kama mchezaji wa pili katika klabu ya Simba Sport Club baada ya Lameck Lawi, lakini Mutale ni wa pili. Lakini ukiachana na Mutale, lakini kwa mchezaji mwingine ambaye anatua siku ya leo pale majira saa 7 za mchana katika uwanja wa Mkapa. Sasa kumlazi katika uwanja wa Mwalimu Nyerere Julius Kambarage Nyerere. Sasa nitakusomea caption ambayo ameweza kuiandika Ahmed Ally kuhusiana na mchezaji Mutale ambaye ameweza kumnadi kama kawaida yake. Nitakusomea caption ambayo ameandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake Instagram ni kama ifuatavyo. Sitaki kuongea sana kuhusu Mutale, ila ndugu zangu wana Simba, huyu mtu hana mfano wake. Nitawapa sifa zake chache tu. Anatokea kushoto, anatokea kulia, anacheza nyuma ya mshambuliaji, akiwa na boli direct ataki goli na akifika anafunga au ana assist. Sasa hiyo ndio sifa ambayo Ahmed Ally ameweza kutoa kuhusiana na mchezaji JOSHUA MUTALE ambaye ameweza kufanikiwa kusajiliwa katika klabu ya Simba Sport Club baada ya kuachiwa kwa Clatous Chota Chama. Basi moja kwa moja Simba aliweza kumtambulisha JOSHUA MUTALE. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine tunaweza kusema kwamba JOSHUA MUTALE ni mbadala wa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye ameweza kutimkia kule kwa watani wake wa jadi watoto wa Jangwani. Sasa hiyo ndio caption ambayo ameweza kuandika Ahmed Ally kupitia kurasa yake ya Instagram. Moja kati ya kitu ambacho unataka kukiona kwa Ahmed Ally ni kwamba anaendelea kufanya kazi yake kama msemaji wa klabu ya Simba Sport Club, iwe inafanya vibaya vizuri, basi ataendelea kusimamia na kutetea klabu hiyo pasipo kujali maslahi yake binafsi. Sasa hiyo ndio caption ameweza kuandika, lakini moja kati ya kitu ambacho ameweza kuandika chini ya caption hiyo ni kusema kwamba Simba tumepata mali ya maana sana. Hiyo ndio Ahmed Ally ameweza kuandika kuhusiana na mchezaji huyo JOSHUA MUTALE ambaye ameweza kufanikiwa kusajiliwa kwenye klabu ya Simba Sport Club katika dirisha hili la usajili, na akiwa ni mchezaji wa pili au ingizo la pili katika klabu hiyo baada ya Lameck Lawi. Yeye ni mchezaji wa pili kusajiliwa katika klabu hiyo, na mwingine anatua majira saa 7 au anatambulishwa saa 7 za mchana siku ya leo. Ni nani kapo hapo? Endelea kukaa nasi Mchezo HD, tutakuletea taarifa za wachezaji wote ambao wanaweza kusajiliwa katika timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukiachana na hivyo, pia vile vile nitakusogezea takwimu zao pamoja na CV zao, wametokea wapi, mpira alianzia wapi, alifikia wapi, zote nitakusogezea ndani ya Mchezo HD. Hii ni Mchezo HD. Ukiwa mwanafamilia ya Mchezo HD, usisahau kusubscribe na kulike, pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Lakini moja kati ya kitu ambacho tumeweza kuongezea ni kuhusiana na Mchezo Podcast. Katika playlist yako ya video hapo juu unaweza kucheki, kuna video, kuna short na kuna playlist ambayo tunakuwezekea inaitwa podcast. Ingia kwenye podcast pale utakutana na video za mashabiki wenzio, za wanahabari wenzio ambao wanaendelea kufuatia Mchezo HD na ambao wanataka kujiunga na familia ya Mchezo HD kwa kutuma video zao kupitia nambari 0682 53 39 57. Tuma video yako kwenda namba hiyo. Haturuhusu video za matusi pamoja na lugha chafu na vitisho. Tuzungumze mpira pamoja na matukio yake. Yaani tunazungumzia swala zima la mpira kabla ya mechi, baada ya mechi na usajili ambao unaendelea Ligi Kuu Tanzania Bara. Zote tutazungumzia. Ukiachana Ligi Kuu Tanzania Bara, hata nje ya Afrika tunaweza kuzungumzia mchezo kwa ujumla. Haturuhusu lugha za matusi. Tuma video yako kwenda nambari hizo, utakuwa mwanafamilia na utaweza kuingia kwenye Mchezo Podcast. Tunajua kwamba kwa namna moja nyingine wengi sana wanatamani kufikiwa na mic, lakini hapo mbali, basi tumekusogezea njia hii rahisi ambayo utakuwa mwanafamilia kwa kutuma video yako kwenda nambari hiyo 0682 53 39 57 na kujumuika na kutoa maoni yako kuhusiana na mchezo au kuhusiana na mpira Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na usajili na hata baada ya mechi na kabla ya mechi, kwa kujichambua kwa kutuma video yako kwenda nambari hiyo. Tumekusogelea kama mwanafamilia ya Mchezo HD, endelea kwa nasi, tuma video yako, mic haijakufikia basi tumesogezea nambari ya simu ambayo itakupa nafasi ya kwenda kuzungumza na kuwasilisha mawazo yako kwenye ulimwengu wa soka. Usisahau kusubscribe na Pia usisahau kusubscribe na kulike na kushare na wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema mchezo HD, mchezo na uchezwe.